Kwa majina anaitwa Abdalla Sylvester Lubala, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania TADWU. Niko ofisini hapa na nataka kuongea kidogo na mwandishi, na hasa nataka kuna vitu vitatu vinne au vitano nataka kuzungumzia. Kwanza nataka kuanza na kikao cha tarehe 22 mwezi wa pili 2022 kilichofanyika Oysterbay chini ya uongozi wa IGP Simon Sirro. Kikao kile kilikuwa na mambo mengi ya kujadili mwelekeo wa sisi madereva, utendaji wetu kazi na jeshi la polisi na taasisi nyingine kuelekea 2022 tuone tunaifanyaje. Kikao hicho kilihudhuriwa na wamiliki, madereva, uongozi wa serikali, kuwepo LATRA na polisi wenyewe kwa ajili ya kutengeneza tu mwelekeo na mtiririko tutafanyaje kazi. Kikao hicho kimezaa mambo mazuri na kimekuwa kama faida kwa sisi kuangalia mustakabali wetu tunaendeleaje. Nilizungumzia mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya au tunatakiwa kupewa mwongozo na kuyafata ili kuleta ufanisi katika kazi hii ya usafirishaji. Kuna changamoto ambazo zilizungumziwa ambazo tutaanza kuzungumza kidogo kidogo hapo. Kwa mfano, vituo vya ukaguzi wa mabasi. Hapa sasa imetokea mwendelezo wa kila mahali mtu kuamua kufanya kituo cha ukaguzi wa mabasi. Jambo hili ni kero kwa abiria, lakini ni kero pia kwa watendakazi, hasa madereva, kwamba hakuna sehemu maalum ambayo sasa inaonekana hii ipo kwa ajili ya kumkagua dereva. Kutoka Magufuli Terminal mpaka unafika Kibaha unaweza kukuta vituo viwili katikati vya kukagua. Kitu hiki ni kucheleweshaji wa muda na ni kuharibu taratibu, kwa sababu hizi gari zinaenda kwa ratiba na muda. Kwa hiyo hoja hii ilitolewa pale, nadhani tunangojea kupata ufafanuzi, lakini sisi kwa upande wetu tunaona hii ni hoja ambayo inatakiwa kuzungumziwa na kuangaliwa na jeshi la polisi ambao ndio wanahusika. Sasa imekuwa kila mtu ambaye ni askari anataka kukagua gari. Hakuna tena maana ya vituo ambavyo hapo mwanzo vilikuwa vimetengenezwa na vilikuwa vina mwongozo kabisa, gari zinakaguliwa wapi na wapi. Lakini kingine nataka kuzungumzia mimi ajali za barabarani. Ajali za barabarani hazitokei, zinasababishwa na vitu vingi. Kuna makosa ya kibinadamu, kuna uzembe wa wasimamizi wa sheria, kuna uzembe wa utendaji kwa madereva wenyewe. Mara nyingi ajali za barabarani zinazungumziwa kama mwendo kasi, lakini mimi naomba niwe tofauti. Mimi siwezi kukubali kama mwendo kasi ndio unasababisha ajali za barabarani. Kinachosababisha ajali za barabarani ni vitu, nimesema makosa ya kibinadamu, lakini inawezekana pia vipuri vibovu au usimamizi mbovu na utaratibu mbovu wa safari unasababisha hizo ajali barabarani. Ni kama nimezungumzia mwanzo hapo, ukaguzi wa vituo. Huu ucheleweshaji wa gari ambayo inatakiwa iende ikafika kwa wakati unaweza kuwa ni mwanzo unaochangia hizo ajali za barabarani kutokana na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mtiririko wa safari zenyewe za barabarani. Mara nyingi tunaona ajali zinazotokea zinakuwa labda ni maegesho mabaya, magari mabovu kusimama sehemu ambazo sio salama, lakini vinginevyo ajali nyingine zinasababishwa labda na waendeshaji wasiokuwa mahiri. Kwa mfano, wakati hizi za siku za sikukuu, ajali zinatokea nyingi kwa sababu kuna watu ambao wanajua kuendesha gari kwa ajili ya kwenda kilomita 10, 15 kwa siku, wanaanza kutembea na wao kilomita 800, 500. Hawa ndio huchoka huko barabarani na kusababisha kwenda vibaya barabarani au kugongana uso kwa uso. Kwa hiyo ajali hizo naziita mimi zinasababishwa na watu ambao sio wazoefu wa kwenda safarini. Kuna vitu ambavyo tumewekewa sisi madereva wa mabasi wanaviita vehicle tracking system. Ni kitu kipi ambacho kimeletwa? Kitu hiki kimekuja sasa kuleta sintofahamu ya kazi ya udereva. Hii VTS ni kitu kimeletwa kwa ajili ya kutrack au kufuatilia mwenendo wa gari, lakini kitu hiki kinatumika sasa kama chanzo cha mapato cha taasisi husika, wala sio dhamira ya hiyo kitu ambayo ililetwa nayo kwayo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wananufaika na uwepo wa VTS na kuna watu wanaathirika kwa uwepo wa VTS. LATRA wameleta hii VTS, adhabu yake ni 250,000 kwa mkosaji. Sasa 250,000 ni kiwango ambacho dereva wa basi hawezi kulipa. Na ilipokuja hii VTS waambia imeletwa kwa majaribio, lakini sasa unaona inatumika kama nyenzo au kama sheria imeruhusu hiki kitu kitumike, na wakati sheria haijaitaja hii VTS. Hii VTS haitaji kwenye sheria ya Road Traffic Act. Road Traffic Act inataja governor. Sasa kumekuja mtindo wa kutumia hii VTS ambayo haimilikiwi na chombo cha serikali, ni mfanyabiashara binafsi ndio anamiliki hii kitu. Kwa hiyo wafanyakazi wake sio waadilifu kama walivyo wafanyakazi wa serikali. Tunaona sisi kuna watu ambao gari zao zinakimbia na hii kitu hakiwaonyeshi sehemu ya ukaguzi kama hizi gari zinakimbia nyingine. Kwa hiyo hapa tayari wanatengeneza ushindani wa gari na gari. Kuna gari zinakimbia hazionekani kwenye VTS na kuna gari zinakimbia zinaonekana kwenye VTS. Sasa hapa ndio inapoanza kuwa changamoto ya dereva. Kwa sababu anapokuwa amepigwa hii faini tayari unamuondoa. Anapigwa hii faini kubwa labda Morogoro, alafu nataka aendelee mpaka Bukoba. Kwa hiyo huyu tayari anapowaza 250,000 anaipataje? Tayari umeshamtoa kwenye hali ya udereva. Ataendesha gari akiwa anawaza jinsi ya kupata hiyo 250,000 ambayo sasa hii haimuhusu tajiri. Na wakati VTS wakati inawekwa ilikuwa ni makubaliano kati ya tajiri na huyu venda wa VTS, lakini adhabu imekwepa, kapelekewa dereva ambaye hakuhusishwa hata kwenye huu ufungaji. Kwa hiyo venda yeye anaenjoy tu kwamba analipwa hizo hela na dereva anaadhibiwa bila kuhusika na kitu chochote kwenye hii kitu VTS. Kwa hiyo sisi kama madereva hii VTS kwetu tunaona haitusaidii kwa sababu haizuii mwendo wa gari, ila inaonyesha tu gari inakimbia kiasi gani, iko kama speedometer tu vile. Kwa hiyo inaonyesha kule kwenye ofisi yake kama hii gari inaenda mwendo fulani, lakini haina uwezo kuzuia. Kwa hiyo mguu wa dereva ndio unatakiwa ukalculate uzuie kwa kufuata hiyo speedometer au kwa kufuata mlio unaotoka kwenye chombo kinaitwa VTS. Kwa hiyo hapa haisaidii. Sisi tulikuwa tunapendekeza speed governor zirudishwe na ziwepo, ambazo ndio zinaweza ikifika mwendo huo gari haiwezi kwenda zaidi. Katika kikao cha tarehe 22 mwakilishi wa TBS, shirika la viwango Tanzania, alisema hii VTS imepelekwa kwao lakini hawajaipasisha. Lakini nashangaa inatumika na watu wameadhibiwa mamilioni ya shilingi. Nashangaa kwa nini kitu ambacho hakijapasishwa tena kinaenda kinawaadhibu watu na watu wanaadhibiwa kwenye kitu ambacho shirika la viwango halijakipasisha. Kwa nini unaanza kutumika hivyo? Kwa hiyo tunaona hiki kitu kiko kimaslahi, kibiashara zaidi, wala hakina faida yoyote. Na tangu imewekwa VTS, atakayesema imepunguza ajali anatudanganya tu, ni kwamba watu wamebadilika. Wamebadilika kwa maana mbili. Wamebadilika kwanza kwa kupata umaskini, lakini wamebadilika kwa sababu kwanza hata sasa hivi sababu ya kukimbia haipo kwa sababu ya uwepo wa gari nyingi zinaondoka na mida ambayo inawafanya watu wasiwe na haja hata ya kukimbia hiyo, sababu gari ziko nyingi zinaondoka nyingi na unaweza kuondoka kwa wakati unaoutaka. Kwa hiyo sisi kama madereva tunasema hii VTS ingeangaliwa kwamba sio muda wake kutumika kwetu, wangeturudishia ile speed governor tuitumie hiyo ambayo inazuia gari kwenda. Ikifika speed ambayo imezuiwa, kwa mfano 80 ndio tunaotumia Tanzania, basi gari siweze kwenda zaidi ya speed 80. Kingine ambacho nataka kukizungumzia mimi ni ratiba za magari, muda wa kuondoka. Ili kuondoa ajali na mafukuzano ni kwamba hizi gari zingetembea masaa yote. Yaani pasiwe na haja ya mtu kusema anawahi kituo fulani, kwa sababu gari zinaweza kuondoka wakati wowote. Zinaondoka wakati wowote kwa sababu gani? Mtu akitaka kuondoka saa 2 asubuhi ataondoka, saa 12 ataondoka, saa 1 ataondoka, saa 2 ataondoka. Nchi yetu hii ni salama sana. Huko nyuma tulikuwa na vipindi vya watu majambazi na nini, lakini kwenye awamu ya 5 kama mnajua, Hivi vitu vyote vilizikwa vikiwa havipo. Hatutegemei tena kusikia eti kuna jambazi amesimama barabarani anateka magari. Kwa hiyo ni vizuri sana wakarudisha gari zitembee masaa 24. Masaa 24 yanaondoa mafukuzano. Kwa sababu mtu anapanga safari yake, anataka kwenda saa ngapi, wakati wote anajua nitaondoka. Lakini sasa hivi mtindo tulionao ni kwamba kila mtu anataka aondoke saa 12. Saa 12 ni sawa kama unafungulia mbuzi au ng'ombe kwenye zizi, lazima wanabanana tu mlangoni. Na ndio tunachokiona kwenye mabasi hapa Ubungo iwe Mwanza, wakati wa kutoka huwa ni tatizo. Hata ukiwa Moshi kwenye vituo vya kutoka inakuwa ni tatizo, kwa sababu kila mtu anataka atangulie mbele, hasa kwa mawazo ya kwamba nikafanya biashara mbele. Na hii inakuja mawazo nikafanya biashara mbele kwa sababu hata ajira zetu pia zina matatizo. Sababu mtu anaambiwa posho kajitafutie. Sasa kujitafutie posho maana yake nini? Ina maana ukatafuta abiria ukupakia ambao wewe ndio utapata posho, usipowapata. Kwa hiyo hicho ndio huwa kinahimiza mwendo, lakini sio kama kuna mwendo wa kukimbia bila sababu ya msingi. Sababu ya msingi huwa ni hiyo kwamba watu wanalazimika kwenda kuwahi kupakia abiria ili apate posho ya kulipwa, kwa sababu tajiri hatoi posho kwa dereva safari yake, yeye anachukua hesabu yake, anaambia kwa mbele nyinyi mkajitafutie. Kwa hiyo yeye mkajitafutie ndio inayosababisha hayo madhila yote ambayo unayasikia ya watu kufukuzana na watu kuwaiana kutafuta abiria mbele. Na mimi kimsingi kwa uzoefu wangu nilikuwa nasisitiza ratiba zibadilike ziwe za saa 24. Na hii VTS wangeitoa tukarudi kwenye ratiba za muda wa kuingia kwenye vituo vya mabasi bila kujali hii VTS. Kwa sababu kama umeshafanya utafiti unajua kutoka hapa mpaka Kibaha lazima gari itumie lisali moja. Basi saa 12 saa 1 kamili gari ndio ifike pale, sio inafika saa 1 kasorobo au saa 12 na nusu. Huyu anayefika muda huo ndio anapewa adhabu. Na kama Morogoro wanasema zinaingia saa 3:30, basi ziingie saa 3:30. Kwa hiyo ratiba ndio ingefuatwa zaidi kuliko hii VTS. Na ratiba zibadilishwe, ziangaliwe kufuatana na muda, zitumike ratiba ambazo zimetengenezwa na wakaguzi wa sifati. Naamini jeshi la polisi lina staff wa kutosha, lakini sio LATRA ambao sasa wanataka kuipandilia hii kazi, kwa sababu LATRA kwenye mikoa wako wafanyakazi wawili, na gari hizi unajua kuna zinazoanzia kwenye kata, zingine zinaanzia wilayani, huko ambako hamna wafanyakazi wa LATRA. LATRA wako wengi Dar es Salaam tu, lakini mikoani utakuta staff watatu, wawili, lakini hawa ndio wanataka kuichukua kazi yote ya usafirishaji, wanataka kuchukua hiyo Road Traffic Act iwe chini yao na hiyo Regulatory Authority iwe ya kwao. Yeye kama ni transport regulator basi aregulate tu hiyo transport, na yeye ndio angekuwa anamuuliza aliyempa leseni ambaye ni tajiri mmiliki wa gari, kwa nini gari yako inafanya kosa hili? Yule mmiliki ndio adili na dereva wake, lakini sio huyu LATRA anaenda kumng'ang'ania dereva, anamwacha aliyempa leseni. Hilo ndio kosa, ndio kitu kinachotuadhibu. Lakini nikija kumalizia, nataka kumalizia upande wa serikali. Serikali inajua hiki kilio kwamba madereva wa sekta isiyo rasmi sisi hatuna mikataba ya ajira. Hiyo ni miaka, ni tangu 2011 napiga kelele habari ya mikataba hiyo. Na taarifa ya Waziri Jenista Mhagama kabla hajatolewa alisema 88.6% ya wafanyakazi kwenye sekta binafsi au madereva hawana mikataba. Sasa kama 88.6 serikali inajua, ina maana karibu madereva wote hawana mikataba. Sasa kutokuwa na mikataba ndio kunapelekea haya matatizo yote ya kufuatwa sheria na nini, kwa sababu wanaoenda kule ni watu ambao wanaenda kama vibarua tu, hawana hakika na ajira yao. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kila kitu anachokiona anakifanya ili kimpatie riziki. Hilo ndio linakuwa tatizo kubwa, kwamba wangeboresha hii mikataba na watu wakawa na ajira zilizo rasmi. Kwa hiyo mtu atajua mimi siwezi kufukuzwa kazi kwa kutokukimbia na gari, na wakati gari yangu inaonyesha inafuata sheria za barabarani, siwezi kufukuzwa. Lakini sasa hivi usipokimbia unafukuzwa na huna pa kulalamikia kwa sababu huna mkataba. Kwa hiyo kinachosababisha sasa hivi magari yanakimbia ni hivi vitu vingi, ni kutokuwa Na mkataba wa ajira ni sababu kubwa ambayo watu wengi wanafikiri kwani ukipewa mkataba wataacha kukimbia. Sio wataacha kukimbia. Ukipewa mkataba watu watatulia, watakuwa na hakika na ajira. Kwa hiyo hawatalazimika kufanya vitu ambavyo wanalazimishwa kwa manufaa ya mtu. Yaani unakimbia kwa ajili ya kumfurahisha agent au unakimbia kwa ajili ya kumfurahisha mmiliki wa gari. Usipokimbia ajira itakuwa haina guarantee. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema serikali iangalie hapa kwenye ajira, lakini pia Afande Sirro aangalie jeshi lake linamezwa na hao watu wa LATRA. Wizara ya Uchukuzi inachukua hii kazi ya kusimamia wakati sio kazi yao. Hawa LATRA wako Wizara ya Uchukuzi, lakini naona wamekimbia sasa mpaka wanaenda kuchukua kwenye sheria za barabarani, wao wanataka wafanye. Kwa hiyo na Afande Sirro naona akae chonjo, akae macho. Yeye ndio mwenye staff wa kutosha kuangalia hii kitu, na yeye ndio anaitwa, huyu ndio anaitwa msimamizi, unaona, wa sheria. Lakini sasa naona anaingiliwa mpaka yeye anataka kuonekana hayupo yupo tu, kuna mtu mwingine ndio anataka kuchukua hiyo. Law enforcer ni polisi ambaye ameambiwa asimamie sheria, na haya ni maelekezo ambayo ya kwake, wizara yake ni ya kusimamia sheria za mambo mengi ikiwemo na usalama barabarani. Lakini naona ametulia sasa mpaka wanakuja watu wengine, regulatory authority inataka kuwa law enforcer, kitu ambacho mimi naona kama tunakosea. Kwa hiyo ushauri wangu nilikuwa nasema tufanye moja. Kwanza, timetable ziboreshwe na ukaguzi ufanyike kwenye vituo vya mikoani kwa kufuata hizo timetable. Kwa hiyo ijulikane kutoka fulani mahali fulani mpaka fulani unatakiwa utumie muda fulani. Timetable ya kwanza. Cha pili, gari zitembee masaa 24. Ondoa tu haya mafukuzano ambayo tunaita mafukuzano yanaleta ajali. Gari zitembee masaa 24. Kwa sababu sasa hivi hakuna gari isiyokimbia, hakuna hata moja. Usidanganyane, sisi wenyewe tunasafiri tunaona gari zote zinakimbia. Na huu mtindo umesababisha sasa askari wengi sana wao wanachukua chukua rushwa tu huko barabarani. Kwa sababu ukienda mahali unakimbia, ukisimamishwa, akishuka mtu akimpa hela mnaruhusiwa, mnaendelea na safari. Hakuna hatua inayochukuliwa. Huku kusimamishwa wanakosimamishwa, kama ingekuwa ndio hela inaingia serikalini ingekuwa napata hela nyingi sana. Lakini hizi hela zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi wasiokuwa na maadili mema ya kazi. Kwa hiyo mimi nasema tengeneze timetable na polisi wasimamie hiyo timetable. Magari yatembee saa 24 na LATRA wapange sasa magari yatoke muda wote. Yakishatoka muda wote hapata kuwa tena na haja ya mafukuzano. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo ya kusema. Nadhani nawatakia siku njema madereva wenzangu, nawatakia uangalifu.
Mimi na swali kuhusiana na hiyo hela la sababu nasema faini ambayo wanatoza ni kubwa sana, karibia 200,000 ya kwa mwezi mzima. Sasa dereva anafungua kifaa ambacho kitakuwa kinaonyesha yuko overspeed, ambacho kinamtaka yeye arudi katika spidi ya kawaida, lakini dereva anaendelea kuendesha katika ule ule mwendo. Kile kifaa kinakuwa tayari kimeshamuonya, LATRA tayari wanakuwa wanamuona katika spidi, na sheria anaijua, inamtaka yeye asi overspeed akiwa barabarani, bado anaendelea katika ile spidi, anakuja anapigwa faini ya shilingi 230,000. Nadhani kama hilo ni kosa la uzembe, na endapo LATRA wakapunguza hiyo faini, itakuwa madereva wataendeleza kufanya makosa licha ya kupigwa faini kubwa, na bado wameendelea kuwa na makosa hayo.
Kwanza kabisa nataka nikuambie sheria inatungwa baada ya kuonekana kosa liko hivi. Haiwezi kutungwa sheria bila kuwepo kosa. Linaanza kuwepo kosa ndio inatungwa sheria. Haiwezi katungwa sheria bila kuwepo kosa. Sasa sisi hiyo VTS tunailalamikia kwa ajili gani? Mtu anayeendesha gari ana regulate ule mguu wake ambao kama gari inaenda Mwanza haiwezi kuwa unakaa unakisia spidi ibaki mahali fulani kwa muda wote. Sijui umenielewa. Lakini kama Kutakuwa na governor ambayo ukikanyaga ikifika hapo inakata, haiendi. Huu mguu utapumzika. Kwa hiyo sasa hivi dereva unajua anachopata shida ni nini? Lazima yeye mguu wake ndio kikilia kile kingamzi, basi yeye ubalance mguu hapo. Lakini kumbuka na balance mguu na anatumia macho, anatumia kila kitu kuangalia mbele, kushoto, kulia na katikati, na vitu vilivyomo humo ndani vyote anatakiwa viangalie na geji zote. Sasa hii unampa mateso yule dereva. Kwa sababu yeye ndio anakuwa governor kwa ule mguu wake. Kikilia mguu wake aubabaishi, aurudisha, aurekebisha. Lakini kama ingekuwa ni speed governor wake, kanyaga ikifika hapo inakata. Ikikata manake haiwezi kwenda zaidi ya hapo. Sasa hii VTS inatoa tu taarifa kama gari ishazidi hiyo spidi 80, lakini wakiendelea kukanyaga itazidi kwenda tu gari, wala haitasimama wala haitapunguza. Kwa hiyo hakina faida, kwa sababu kama wao wangekuwa hii VTS ikilia wana uwezo wa kuisimamisha hiyo gari isiende, ingekuwa kina faida sana. Kina faida sana. Sasa kinachotushangaza sisi, wanaweza kakuacha ukaenda ukakamatiwa Shinyanga na umetoka Dar es Salaam. Sasa hapa sisi utakuwa ushaua watu. Wanakuangalia tu hii gari inakimbia, wanaangalia tu wao wana rekodi ili waje wakupige faini. Unaona? Na hizi wanaziunganisha faini, hapo ni 87, hapo 80 ngapi, wanaunga, mwisho wakwambia una makosa 15. Unaona, ya kuzidisha spidi. Sasa kumbe mliona huyu mtu anakosa, kwa nini asizuiwe? Nimekwambia mimi LATRA hawana staff. Kwa sababu ukifanya kosa kuanzia Morogoro hakuna staff, hawana staff mpaka ufike Dodoma. Na Dodoma kuna staff wawili tu. Sasa kama ameenda njia ya Kondoa hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo watakuacha ukakamatwa na Wasingida. Wasingida kama wameenda Kiomboi hakuna. Ndio maana wanasema hii mambo ya kuenforce sheria wangeachia tu polisi ambao wako hata kwenye kata. Kama inaweza kuonekana gari inakimbia huku mnaiona Dar es Salaam, tunapiga simu kwenye kata inayofuata, kamata hiyo gari kabla haijafanya madhara. Lakini kama sasa VTS mnaacha mtu na kukusanya wiki nzima, mnakuja kumwambia hii gari inakimbia wiki, tunakudai milioni 3. Inasaidia nini katika kupunguza ajali? Hiyo ndio hoja yangu. Mimi hoja yangu ni kwamba hiki kitu na utekelezaji wake ni vitu viwili tofauti, kiko kibiashara, na shida yetu sisi ni kuzuia ajali, sio biashara kukusanya hela. Sijui, nadhani umenielewa mwandishi hapo.
Sasa kumaliza labda rai yako kuhusu madereva.
Mimi
Hii sheria bado ipo na bado inafanya kazi ili kuepusha watu kuendelea kupigwa faini ambazo ndipo hapo labda pesa yako na wananchi
kwanza, unajua kuna vitu vingine tunashindwa kuviingilia tu kwa sababu hii VTS iliwekewa pingamizi kwenye mahakama kuu, lakini watu wa LATRA wameendelea tu kuwa wanapiga faini madereva kwa sababu hakuna mtu anayemhurumia dereva. Wameendelea kuwa wanapiga tu faini, wanapiga tu faini, wakati iliwekewa pingamizi na amri ya mahakama kabisa waache kufanya kitu chochote mpaka kesi itakapoisha, kesi ya msingi itakapoisha, lakini waliendelea tu kufanya na hakuna mtu yeyote aliyekuwa anachukua hatua yoyote. Unaona? Sisi kama chama hatuhimizi watu kukimbia na gari kuliko mwendo ulioruhusiwa. Sisi wenyewe tunazuia, lakini kuna vitu vingi hapa vinavyoingilia mpaka kumfanya huyo dereva awe sasa hawezi hata kusikia unachomwambia, kwa sababu vitu vyake vingi vya msingi havitekelezeki. Hakuna mtu anakuja kujali eti dereva amelipwa haki zake, amepewa posho zake, amefanya. Hakuna anayejali. Wanachojali ni dereva kaendesha gari, kaenda safari, kaenda wanakotaka aende. Unaona? Kwa hiyo hapa kuna wajibu na haki. Wanaosimamia haki wawepo, na anayetimiza wajibu atimize wajibu, ambaye ni dereva, lakini haki yake naye apewe. Unaona? Wasiende tu kumtaka dereva atimize wajibu wakati vitu vingi yeye hawamtekelezei. Ana malalamiko yana miaka kuanzia 2011 analalamika. Lakini ni kwa nini tu hiyo sekta hii tu ndio ambayo isikilizwi? Inazalisha, inaleta maendeleo ya nchi, lakini hakuna anayemjali huyu mtu. Anatumika tu basi, hakuna kitu kinachomsaidia. Kwa hiyo umesikia juzi hapa mpaka watu wanapigwa, wanauawa, hakuna mtu anachukua hatua mpaka watu wamegoma. Sasa hatuwezi kuendesha nchi kwa staili hiyo, kila kitu mpaka tugome. Sisi madereva mabasi hatushindi kugoma, lakini hebu niambie, tunapogoma tunawaathiri watu wangapi? Kuna wagonjwa, Kuna wanaoenda kusoma, kuna wanaoenda kufanya mitihani, kuna wanaoenda sijui kusaidia watu wengine wenye matatizo, kuna wanaoenda kuelimisha. Wote hao watasimama kwa ajili ya sisi tunadai haki yetu. Kweli tufikie hapo? Mimi sioni hiyo kama ndio solution nzuri. Lakini huko itafika kama watu hawawezi kusikia hiki kilio. Iko siku itafika wa malori ilikuwa hivi hivi hivi, mwisho wameamua wao wenyewe. Tena wakasema hataki kusikia habari ya kiongozi wa chama wala nini, sisi wenyewe tumechoka. Tunapigwa, tunauawa, tunaleta habari na nini, hakuna mtu anayechukua hatua. Mgomo wa siku zao 4, unaona matokeo, nchi mbili zimekaa, umepatikana ufumbuzi. Sasa huku mnataka turudishe na hii hali hii huku kwetu kwenye mabasi ya nchi yetu. Mbona Watanzania wote ni wastaarabu? Watanzania wote ni wasikivu. Na ndio maana unaona hii nchi watu wanafanya kazi bila mkataba. Nchi gani mtu anaweza kufanya kazi bila mkataba? Mtu ana miaka 5 anaendesha gari hana mkataba wowote. Lakini wote wamevumilia. Mtu ana miezi 6 halipwi mshahara, lakini unamwona yupo anavumilia. Anavumilia, atafanyaje? Kwa hiyo tuna madereva wastaarabu, tuna madereva wavumilivu. Hebu serikali iwaangalie. Iwaangalie kwanza kwa kuwaboreshea mikataba yao na angalau hata kwa kuongeza mshahara. Haiwezekani tangu mwaka elfu ngapi huko mpira mshahara ni shilingi 200,000. Hebu niambie, 200,000 kwa matumizi ya sasa hivi unafanya nini? 200,000 igawe. Kama mtu ndio umetoka shule ukaajiriwa dereva hapa, nyumba ya kupanga, hujanunua kitanda, hujanunua nini, hii 200,000 ukipewa mwisho wa mwezi unanunua nini? Haitoshi kitu chochote. Bado kuna nauli ya bodaboda kutoka unakoishi kwenda kazini. Ukiigawa hiyo hela haitoshi kitu chochote. Lakini bado madereva wa Kitanzania wanavumilia. Kwa hiyo serikali iangalie kwa mara ya pili, au la sivyo wairasimishe sekta hii, wairasimishe ijulikane mshahara utakuwa laki ngapi, kama walivyo wa serikalini. Umeona wa serikalini wana raha. Jua nikiajiriwa mshahara wangu hivi, likizo hivi, night allowance hivi, nikienda nje ya nyumbani kwangu nalipwa hivi. Sasa sisi kwetu unaenda nje ya nyumbani, gari kila hotelini, tajiri anataka hiyo hela ipelekwe. Sasa unaona maisha kama hayo, maisha yatafanyaje? Kwa hiyo rai yangu mimi ni hiyo, na swali lako unaniuliza, rai yangu mimi ni hiyo.